Mabingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Dar es Salaam Young Africans tayari wameshaingia kambini kujiwinda na michuano ya Kombe la Mapinduzi, ambapo mchezo wao wa kwanza watamenyana dhidi ya Jamhuri katika dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar siku ya Jumapili ya Disemba 31. Kwa mujibu wa afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe, amesema kuwa baada ya mapumziko mafupi waliopewa wachezaji baada ya mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Tabora United, wamerudi kuanza kujiwinda na Kombe la Mapinduzi siku ya hapo jana ili kuanza kujiwinda na michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo ni mashindano muhimu kwa upande wao, na lengo kubwa ni kutengeneza muunganiko wa kikosi chao ambacho kitashuka dimbani siku ya Jumapili dhidi ya Jamhuri. Katika hatua nyingine, Ali Kamwe amesema watakwenda kuwatambulisha wachezaji wapya waliosajiliwa ndani ya kikosi hicho katika kipindi hiki cha msimu wa dirisha dogo la usajili, na kwenye mchezo wa kwanza watatambulisha kifaa kipya ambacho kimekuja kuongeza nguvu kikosini hapo. Kikosi cha Young Africans kinatarajia kuanza safari muda wote kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano hiyo ambayo malengo yao ni kuhakikisha wanarudi nyumbani na kombe hilo. Young Africans imepangwa kundi C na timu za Jamhuri, KVZ zote kutoka visiwani Zanzibar na Jamus kutoka Sudan ya Kusini. Na michezo yote ya Kombe la Mapinduzi itachezwa katika uwanja wa Amani, na leo Alhamisi ya Disemba 28 ndio ufunguzi rasmi wa michuano hiyo, ambapo Mlandege ambao ndo mabingwa watetezi wa kombe hilo watakuwa wakimenyana dhidi ya Azam FC majira ya saa 10:15 za jioni. Mchezo wa pili Young Africans wao, ukiachana mchezo wa Young Africans ambao watacheza dhidi ya Jamhuri siku ya Jumapili, lakini mchezo mwingine wa pili Young Africans wao watacheza dhidi ya Jamus FC Januari 2 mwakani 2024, na mchezo wao wa mwisho kwenye kundi lao watacheza na KVZ Januari 4. Bingwa wa michuano hiyo ni Mlandege kutoka visiwani Zanzibar ambao walifanikiwa kuwafunga Singida Big Stars magoli 2-0 katika mchezo wa fainali iliyopita, na leo watacheza mchezo wa ufunguzi dhidi ya Azam FC. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Benedict Misana.